Kwanza nianze kwa kukumbusha, utakumbuka kwamba ziara ya Mheshimiwa Bashungwa, Waziri wa Ujenzi, wiki iliyopita wakati alipotembelea eneo hili na alituagiza makatibu wakuu, katibu mkuu wa kilimo, katibu mkuu wa ujenzi, tukutane pamoja na kupata ufumbuzi wa kudumu wa eneo hili wakati tukiendelea ku monitor flow ya maji ili tuweze tufanya kazi ya kudumu. Na leo tumefika hapa baada ya maji kujaa tokea usiku na mvua na barabara ilisimama kwa muda kuzuia magari kwa sababu za kiusalama, ili tuweze kuona, kwa sababu tayari mkandarasi yuko site mpaka sasa hivi. Tunachosubiri ni hali ya hewa iruhusu. Tunaendelea kumonitor kwa kushirikiana na hali ya hewa, idara ya hali ya hewa. Kwa hiyo wakati wowote maji yatakapopungua na mvua zikisimama, serikali kwa kupitia Wizara ya Ujenzi imeshapata ufumbuzi wa kudumu na tayari mkandarasi yuko site kwamba hali ikiruhusu na fedha tayari zilishatengwa za kufanya kazi sasa ya kudumu, wakati Wizara ya Kilimo ikiendelea na ujenzi pia na wa mabwawa kwa upande wa upstream. Tayari kuna mabwawa yanayoendelea upande wa chini maji yanaposhukia, lakini pia Jumamosi tutapita pia kwenda mpaka mwanzo wa mabwawa ya upstream, mimi na katibu mkuu kilimo, ili sasa kuweza kuona ni kiasi gani cha maji tunaweza kupunguza kwa ya retain kwenye mabwawa upande wa juu. Lakini TANROADS tayari wako hapa na mkandarasi yuko site, kwa sababu kazi zinazofanyika ni kuhakikisha kwamba usalama wa watumiaji kwa kipindi hiki kifupi cha mvua, wakati tukisubiri hali ya hewa iruhusu mkandarasi aweze kufanya kazi ya kudumu. Tutanyanyua kwa kilomita 6. Serikali imeshatenga fedha kwa kilomita 6 kuweza kufanya kazi ya ambayo tunasema ni permanent work. Kwa hiyo sisi tuwaombe watumiaji wa barabara hii, kwa sababu mvua zinazopita hapa sio mvua tu za Dodoma hapa Mtanana, sio mvua za Mtanana, ni mvua zinazoanzia mkoa wa Manyara na zingine zinaanza katika mikoa ya jirani, kwa sababu ni stream kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona mvua hainyeshi hapa, lakini unapopita ghafla unaweza kukuta ghafla maji yameshaja barabarani. Kwa hiyo tunaomba watumiaji wa barabara wawe makini sana wanapokaribia eneo la Mtanana ili kuweza kuhakikisha usalama wao. Lakini pia na serikali ya eneo hili, nimemsikiliza Mheshimiwa Diwani, na wenyewe wameweka utaratibu wa kuwa wanakagua mara kwa mara na kutoa taarifa ya hali ya barabara, na tayari kamati ya usalama ya wilaya ina monitor hili eneo na kutoa tahadhari, na tumekuwa tukiwasiliana nao mara kwa mara kwa kupitia TANROADS. Kunapotokea chochote wao wanatupa taarifa kwa muda na sisi tunakuja na kuchukua hatua za haraka za dharura. Mkakati unaoendelea kwa sasa ni kulinda barabara, protection works. Na hivi vifaa ambavyo umeviona tayari tulivileta toka mwanzo wa mvua zilipoanza, na lengo ilikuwa ni kuweza kukata na kuongeza mapito ya maji. Lakini baada ya kuona mvua bado zinaendelea, hatuwezi kudisturb tena barabara kama ilivyo, maana tukikata saizi itakuwa imefunga kabisa. Kwa hiyo tumeona afadhali tuendelee kumonitor mpaka hali itakaporuhusu ndio tuweze kufanya hizo temporary works. Lakini mkakati wa kudumu tayari design ilishafanyika ya barabara hii kutoka Morogoro mpaka Dodoma. Kwa hiyo tulichokifanya sasa hivi ni kuchukua kwenye ile design, kunyofoa kipande hiki cha kilomita 6 tuweze kujenga kama ni mkakati wa kudumu ambao tayari tumesema TANROADS wako standby. Tunachosubiri ni hali ya hewa. Tuweke sasa mkakati wa kudumu wa kunyanyua kama design ilivyokuwa imewekwa, lakini kwa kipande kwanza cha kilomita 6, lakini design ya Morogoro mpaka Dodoma imeshakamilika ambayo ilikuwa ingeweza kuondoa tatizo hilo moja kwa moja.
Serikali ipo na wananchi, serikali tupo site na leo tuko hapa na timu iko tayari inaendelea na uchambuzi, na ndani ya miezi 6 mpaka 9 ujenzi mkubwa utakuwa umeanza. Kuna wenzetu wa ujenzi naona wao tayari wako tayari site, lakini kwa sisi kwa sababu tuliambiwa tufanye tathmini kujua maji yanapotoka na kutengeneza sio bwawa tu, kutengeneza na skimu ya umwagiliaji.
Sisi kama TANROADS tuendelea kupokea maelekezo kutoka kwa viongozi wetu ya kuhakikisha kwamba barabara hii tunaendelea kuitunza kwa hali iliyopo ili kuhakikisha maji yanapopungua inaendelea kuwa salama na inapitika mpaka pale hali ya mvua itakapopungua na kuanza kutekeleza kazi ya permanent, kwa maana ya kwamba kuongezea midomo mikubwa ya makalavati kama design inavyoonyesha kwa sasa, kwa sababu midomo iliyopo kwa sasa ni midogo sana, na kutokana na wingi wa maji midomo hiyo haitoshelezi maji kupita. Kwa hiyo kama tunavyoendelea kufanya hapa ni kufanya protection.
Maji yanapodondoka upande wa pili huwa yanaleta athari ya kumomonyoa udongo ule ambao umeloa. Kwa hiyo tunaendelea kufanya protection, tunajenga mawe na kufunga gabion.
Wizara ya Ujenzi tayari imeshaleta mkandarasi hapa ambaye anasubiria hali ya maji itulie aweze kuweka miundombinu wa barabara ukae vizuri, lakini pia kuna mipango ambayo Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji ya kutengeneza mabwawa kwa mkoa wa Dodoma ya mabwawa zaidi ya 6 yenye zaidi ya bilioni 90, takriban bilioni 90 na zaidi. Tunaona ni uwekezaji mkubwa ambao unaenda kuondoa tatizo la kujaa maji mahali hapa, lakini pia kuyatumia ya maji kwa namna ya tija sasa. Kuliko kuyaachia maji yatembee na kupotea, sasa yanaenda kutumika pia kwenye umwagiliaji. Kama tunavyofahamu, mkoa wa Dodoma unapata mvua chini ya wastani wakati mwingine. Kwa hiyo uwepo wa mabwawa haya ni uwekezaji ambao serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan unaenda kuleta ufumbuzi mkubwa kwa wananchi wa Dodoma, lakini kwa wananchi wa Kongwa, kwa sababu wataanza kuwa na uhakika wa kilimo cha kumwagilia na ile hali ya umaskini iliyopo mkoa wa Dodoma itapungua kwa kasi.